Listening to the revelation connected or concerning oppression. Kusikiza ujumbe unaohusiana na hiyo kitu unapitia, unaweza ukakombolewa.
Amen.
Kusikiza neno la Bwana inayoongea kuhusu hali hiyo ya kufinyiliwa.
Aha. Amen.
Ukombozi wa mtu huwa unakuja wakati anapata neno ambao inaongelesha hiyo hali, anapata ufunuo ambao unaelekea hapo.
Amen.
Ni kama kwenda hospitali, unaumwa na kichwa, alafu unapewa dawa ya hiyo.
Amen.
Sio dawa yoyote, dawa ya kuumwa na kichwa, dawa ya tumbo, dawa ya minyoho.
Aha. Ah. Aha.
Amen.
Amen.
So unaposikiza neno la Bwana ambao inahusiana na hali hiyo, na hii ni kwa deliverance yote, mahali popote ambapo utaenda na kuwa kunahubiriwa ile shida unapitia, hiyo mahubiri inapoendelea ni rahisi kukombolewa.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kama saa hii kuna watu hata kabla sijamaliza hapa washakombolewa.
Amen.
Washakombolewa.
Amen.
Sema Bwana Yesu, nisaidie nikombolewe siku ya leo.
Bwana Yesu, nisaidie, nikombolewe siku ya leo.
Amen.
Amen.
Number 3, it is praying in other tongues. Unapoendelea kuomba na ndimi, kuomba maombi ya ndimi, maombi ambayo sio ya mawazo yako, lakini ni Roho Mtakatifu anakupatia.
Aha. Aha.
Kuna watu wamekaa kanisani miaka nenda miaka rudi na hawajui kuomba na ndimi ni nini. Hawajawahi jazwa na Roho. Wanaonanga jirani anaomba na wao hawatamani hiyo. Maombi ya ndimi inaweza ikakusaidia.
Amen.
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 So praying in other tongues, na nitakuombea kwa jina la Yesu. Kama uko hapa na hujawahi jazwa na Roho, utajazwa leo na utanena na ndimi.
Aha. Amen.
Sema Roho Mtakatifu, mwagika juu ya maisha yangu.
Roho Mtakatifu, mwagika juu ya maisha yangu.
Sema Baba yangu wa mbinguni, mimina Roho bila kipimo juu ya maisha yangu.
Baba yangu wa mbinguni, mimina roho bila kipimo juu ya maisha yangu.
Nataka kuomba na ndimi.
Nataka kuomba na ndimi.
Amen.
Amen.
Kuna shida katika maisha yako hazina neno ama hakuna vile tunaweza kuidescribe. We have problems that have no words to describe.
Aha.
Kuna mashida ambao haina majina na haina neno la kunena. The only way you can arrest that problem is when you speak a mysterious language.
Aha.
Ah, you people, you people. Hiyo shida unaweza ukaondoa wakati unanena na ndimi. So pokea roho ya kunena na ndimi kwa jina la Yesu.
Amen. I receive.
Amen.
Amen.